Ndani ya siku 14. Baada ya siku 14 kama hamjakamilisha malipo haya, hatua za kuwapeleka mahakamani zitachukuliwa. Mimi naitwa Elia Kamihanda, ni afisa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi. Hapa nipo na watumishi kutoka Idara ya Ardhi Jiji la Dodoma. Kama ilivyotolewa tamko na Kamishna wa Ardhi siku ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu, mwaka 2020, kwamba Wizara ya Ardhi kushirikiana na halmashauri zote nchini tumeanza zoezi la kusambaza ilani za madai ya kodi ya ardhi, na timu hii leo tuko hapa mkoani Dodoma na timu nyingine zinaendelea kwenye halmashauri mbalimbali nchini. Kwa hiyo tumeanza kusambaza ilani hizi kwa wamiliki wote ambao ni wadaiwa sugu ambao hawajalipa kodi ya ardhi kwa wakati. Na ilani hizi zinasambazwa kwa mujibu wa sheria, na wamiliki wote tunawapa na kuwafafanulia sheria inasema nini katika zoezi hili la ilani. Na baada ya kusambaza ilani hizi kwa wale ambao hawatalipa baada ya siku 14, hatua kali za kuwafikisha mahakamani zitaanza. Hatua mbalimbali zimechukuliwa kwa ngazi ya wizara na hata ngazi za halmashauri nchini. Tumekuwa tukitoa taarifa kwa umma, ambao taarifa hizo zimekuwa zikitolewa kutoka kwa viongozi wetu wa wizara kwa kuwahamasisha wananchi wawe wanalipa kodi hii kwa wakati. Na tumekuwa na utaratibu, kwa mfano hapa Dodoma matangazo kwa umma yamekuwa yakizungushwa magari kwa ajili ya kutoa matangazo hayo, na hata tunavyokuwa tunatoa dimandi hizi bado tunatoa elimu kwa wamiliki hawa kwamba ni nini umuhimu wa kulipa kodi hii ya ardhi. Na sheria imeenda mbali sana, imetoa madhara sasa ya kutolipa kodi hii ya ardhi. Kama nilivyofafanua kwamba hatua ya kwanza baada ya kukabidhiwa ilani hii wasipolipa, tutachukua hatua ya kuwapeleka mahakamani. Na sheria imeenda mbele zaidi, imempa mamlaka kamishna wa ardhi kuweza kuomba amri ya mahakama kwa ajili ya kuweza kukamata mali za hawa wamiliki ambao hawatalipa kodi kwa wakati na kuweza kuziuza ili kuweza kufidia kodi hiyo ya serikali. Kwa hiyo haya yote tunakuwa tunatoa elimu kwa wananchi hawa ambao ni wamiliki wa ardhi, madhara yapi yanatokea kwa kutolipa kodi hii ya ardhi. Utoaji wa elimu tuna njia mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi kwenye tovuti ya wizara tumeweka kurasa ambazo zinafafanua hatua mbalimbali za ulipaji wa kodi ya ardhi, na tumeweza kurahisisha ulipaji wa kodi hii ya ardhi kwa kutumia mifumo ya kielektroniki kwa kulipia kupitia njia ya simu, ambapo na yenyewe tunaendelea kuelimisha kupitia vipeperushi. Tunatoa elimu kupitia tovuti hiyo ya wizara, ambayo tuna uhakika wamiliki hawa wa ardhi wanapata elimu hiyo ni nini na ni njia gani ya kutumika kwa ajili ya kulipa kodi ya ardhi. Hata hivyo, takwa hili sasa ni takwa la kisheria kwa sababu lipo kwenye mkataba wa miliki zao walizopewa na kamishna wa ardhi. Kwa tunasema elimu ya kwanza anaipokea hapo. Tunavyomkabidhi miliki, miliki ile inakuwa inaambatana na sharti la kulipa kodi ya ardhi. Kwa elimu ya kwanza mmiliki anapatiwa punde tu pale alipokabidhiwa miliki yake. Ni hizi tunazozigawa kwa mujibu wa sheria zinapewa nguvu ya kuwa hai kwa siku 14. Baada ya siku 14 tu kuisha, sheria inamtaka kamishna wa ardhi kupitia afisa ardhi mteule kufikisha mashauri ya ardhi mahakamani kwa wale wamiliki ambao watakuwa hawajalipa kodi hiyo ya ardhi.
Leokadia Pima, afisa mtendaji mtaa wa Sululu. Sisi kama watendaji ni kazi yetu na ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi na ni wajibu wao kutoa kodi za ardhi mbali na kodi zingine ambazo wanatakiwa kutoa. Hivyo katika vikao vyetu kuanzia vya serikali ya mtaa, vya wajumbe vile, huwa tunatoa elimu juu ya ulipaji wa kodi, na hata kwenye mikutano ya hadhara huwa tunatoa elimu ya ulipaji wa kodi za ardhi, za majengo na zingine ambazo kila mwananchi anapaswa kutoa. Kodi ya ardhi na kodi ya nyumba, na wanajua kuwa kodi ya ardhi ikoje, na anayemiliki ardhi anajua analipa wapi, na anayemiliki jengo anajua analipa wapi kodi ya jengo. Wahamasisha wananchi wote wasisubiri mpaka wanalimbikiza madeni yanakuwa makubwa. Wanapaswa kila mwaka husika wa fedha wanatakiwa kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Serikali nafikiri ni jukumu letu sisi kama serikali kufuatilia na kuwa nao kwa karibu. Yawezekana watu wengine unakuta anamiliki ardhi hapa, haishi eneo husika. Kwa ni kupita na kuwakumbusha kuwa ni jukumu lao kutoa kodi kila mwaka husika wa fedha.